Hali yako?
Niambie ndugu yangu. Fresh.
Bana, tangu mchezo unaanza hapa Manungu, sijapata nafasi ya kuona. Nimeona umeibuka pa, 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 baada ya mchezo kuisha. Ulijificha wapi?
Nilikuwa kwenye pesi ya kushoto kule ambako ile Somba Nana.
Ulijificha.
Sikujificha.
Ulijificha. Mimi nimekutafuta sana.
Hapana, sikujificha. No, nilichelewa kufika uwanjani.
Ah, pole.
Kwa sababu nilikuwa na drive kutokea Dodoma kuja hapa. Kwa hiyo nilichelewa kufika uwanjani, lakini nimefika, mchezo ndo unataka kuanza kama dakika 10 mchezo kuanza.
Pole sana, pole sana.
Kwa hiyo nilikuwa kushoto kule.
Okay, mchezo umeuonaje?
Mchezo mzuri, ulikuwa mchezo wa kimbinu, mchezo wa nguvu. Mtibwa ni wazuri, wamesajili, wana wachezaji wazuri, wana washambuliaji wazuri ambao wametusumbua leo. Mateo Anton, wao, bonge moja mchezaji, Tumia amenikosha, alikuwa anaipa shida sana defensive mark zone yangu. Kulikuwa kuna imbalance fulani pale kati ya Shefondo Malune pamoja na Kennedy Wilson Juma. Kawasumbua sana wao, umeona kapata goli. Wao Chisambi kacheza vizuri, ukiona Nyangi, lakini Elias Sambi bonge moja mchezaji nimempenda, Tumia amenikosha, Yasini Mustafa amecheza vizuri, wao tuwape maua yao.
Lada Chasambi, jezi namba 7 mgongoni. Hatari.
Kwa upande wetu sisi tumekuwa bora zaidi, and that's why tumeondoka na ushindi wa goli 4.
Sawa.
Midfield teacher ameendelea ku prove wrong kwamba mimi ndio midfield teacher wa hapa East Africa, na wao ilikuwa lazima niibiwe airport na nipotee kusikojulikana. Fabrice Luamba Ngoma, mtoto kutoka Kongo mwenye miaka 29 aliyesafiri kilomita 2214 sana maili 918 kuja kukiwasha pale Msimbazi kwa wana Runyasi.
Kuja Bongo.
Leo ameonyesha watu namna jinsi gani midfield inavyochezwa hasa defensive. Alikuwa ni mtu fulani kama mwalimu uwanjani, anawatuma watu mbele, anawatuma watu nyuma.
Yaani anagusa naelekeza, anagusa naelekeza.
Alikuwa ni kama ni master plan wa game leo, anachukua game kaitia mfukoni, kawaambia mimi ndo na mchezo wangu leo, kaweka anafungua kazitupa baharini, kisha watu wakaanza kutafutana.
Twende hapa tufanye hivi. Katupa funguo baharini.
Watu wakaanza kutafuta. Wow, ni bonge moja mchezaji to me, urefu wake wa futi 6.8 unamlipa kuwini mipira ya juu, manake zile air balls pamoja na second balls was very fantastic. Wow, bonge moja mchezaji. Clatous Chama Mwamba Lusaka leo amecheza kwenye eneo lake namba 10 first half.
Umemuona akiwa bora.
Nimemuona amecheza kwenye eneo lake akiwa namba 10 ndio huwa anatoa kilicho bora, na sio kwenye pesi ya kushoto au pesi ya kulia kama force wing wa left au right wing. Unaona nzuri. Leo amecheza kwenye nafasi yake nyuma Otto Serani Bareki.
Tia kwenye ombo bana.
Umemuona jinsi ambavyo alikuwa akirudi deep, anakuja kuchukua mpira, akienda wide kushoto, akienda kulia, anaita mpira. Umeona Jeff Gara ametengeneza chance ya goli. Umeona amefunga goli bora sana kwa mguu wa kushoto. Bonge moja la goli. Lile goli ukidaka lazima tukuimbie parapanda.
Sawa.
Bonge moja la goli.
Umewataja wengi, nataka kujua man of the match.
Man of the match leo ni Clatous Chama, kwa sababu kwangu mimi ni man of the match ni Fabrice Luamba Ngoma.
Kwako sasa.
Kwa sababu gani? Interception. Kafanya interception 16.
Umemhesabia.
Ya maana yake amepoka mipira kutoka kwenye miguu ya adui 16. Lakini zile tunasema ni mid blocks za attackers wa Mtibwa amezuia mid blocks 14. Lakini zile clearance ambazo ni threatening kwa upande wetu sisi amezuia 9. Analeta ya 10 kwa 10. Work rate, body physics, overlap, dribbling yake ni hali ya juu sana. Pamoja kafunga. Na nzuri, anapanda, anarudi, anapanda, anashuka. To me ndo man of the match wa leo. Kafunga goli moja, lakini kwa takwimu hizo zinambeba kuwa man of the match. Lakini Clatous Chama amecheza vizuri, Willy Essomba Onana kama niliwaambia huyu anaitwa Willy Essomba Kylian Mbappe Onana. Ndio huyu leo umemuona. Pesi ya kushoto kaweka bonge moja la goli. Lakini umeangalia namna ambavyo Baleke Hotos mara mwisho alipata hat-trick uwanja huu katika mchezo 21 ambao tukutana nao Mtibwa, tulikuwa tumeshinda mchezo 13, tumedraw mchezo 7 na mchezo mmoja tu ndio ambao wameshinda. Leo mchezo wa 22, maana yake rekodi inasema tumeshinda mchezo 14, tumedraw mchezo 7, wameshinda mchezo mmoja. Leo anawakumbusha mara mwisho alipata hat-trick hapa kaondoka na mpira. Huyu tunamuita Jimmy Otos Haaland Baleke. Leo anawakumbusha ni mimi huyu ndio niliwafunga mara mwisho. Kascore bonge moja goli. Kitu ambacho kinatupa shida leo pale ni marking. Kulikuwa kuna katikati ya kiwanja pamoja na mwisho wa mstari wa mwisho wa uzuiaji.
Katikati ya kiwanja huu wapi?
Kuna combination ya Kennedy Juma, Kennedy Wilson Juma pamoja na Shefondo Maluni. Bado haijawa critical, haijawa clinical, haijawa clean, haijawa pure combination. Lazima isafishwe kutoka kwenye impurities kuwa kwenye pure. Unaona nzuri? Kwa hiyo impurities kuwa kwenye pure.
Kutoka kwenye? Okay.
Ya bado kuna shida kidogo katika kutumana kati ya Kennedy Juma pamoja na Shefondo Malune. Nani aende nani abaki. Then kuna maamuzi fulani unaona alichoma Shefondo Malune akatoa pasi ya nyuma tukafungwa. Kuna maamuzi ambayo yalikuwa sio mazuri leo. Leo alikuwa na kazi nzuri, hakuwa na siku nzuri kazini Shefondo Malune. Wao Kennedy Juma kuna bado ana uzito fulani. Kwa hiyo bado mwalimu ana kazi ya kufanya kwenye mstari wa mwisho wa ulinzi.
Sawa.
Unaona pia kwenye pesi ya Shabalala ilipigwa pesi ndefu yeye amesogea mbele akachukua Mateo Anthony akaenda akascore yeye akimsindikiza nyuma, maana yake ni udhaifu huo.
Sawa, dokta.
Kikubwa mwalimu ameona madhaifu, anakwenda kufanyia kazi. Kituo kinachofuata ni Dodoma Jiji pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Sawa. Dokta, umechambua Kiundani nimekuelewa, lakini hapo maoni ya wadau wanasema kwamba Simba hairidhishi kwa namna inavyocheza.
Hao ni wakwao, ni wakwao. Leo kina
Wewe unayakataa hayo maoni?
mimi nakataa. Simba inaridhisha, ni timu nzuri. Wao umeona tumeshinda ngao ya jamii, tumeshahesabu. Katika zile treble ambazo tunazungumzia local treble, maana yake ngao tayari tushahesabu. Bado vikombe viwili, maana yake NBC Premier League na bado pia FA Cup. Maana yake ukiangalia sasa tumefunga goli 4. Tumefungwa goli 2. Tupo nafasi ya pili ya msimu, anayeongoza ni Azam ambaye hajafungwa. Unaona vizuri? Maana yake tuna nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Hatujafungwa na hatujapoteza mchezo. Hii ndio mechi ya kwanza. Hawa wachezaji ni wapya. Na ukiangalia pre-season ambayo tumefanya pale mjini Ankara Uturuki, ni pre-season ambayo wachezaji wote hawakwenda kwa pamoja. Walikwenda kwa mafungu mafungu kutokana na sajili ambazo zilikuwa zikifanya. Ilikuwa ni lazima tuvunje mikataba baadhi ya wachezaji ili tuingize wachezaji. Na ndio maana kuna watu wengine walipata claim ya wiki 13, wiki 3 ambayo ni siku 21, na kuna wengine walipata siku 7, wengine siku 10. Kwa hiyo zile program ambazo mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi walihitaji kuziinject kwa wachezaji hazikuwa proportionality au rationality ambayo ni equal rationality kwa wachezaji wote. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ni kiufundi.
Kiufundi sana hiyo.
Kwa hiyo kuna watu waliamua walipata kidogo kidogo angalau, na kuna wengine walipata yenyewe. Kwa hiyo lazima uhitaji kupata muda, game time ya kuwaona hawa muunganiko, wajue Willy Essomba Onana wachezaji, Chama wachezaji, Shefondo Maluna wachezaji, nikimwekea pesa ya ushoto Miquissone atakimbia. Unaweza. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna muda wa kuwavumilia hawa wachezaji. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi nawapa game 5 watakuwa fit sana, na leo kila mmoja atawapigia makofi kwamba wao tuna kikosi bora ambacho hakija kutokea toka nchi hii imeanza.
Sawa. Dokta, nikushukuru sana kwa wakati wako, chambuzi ya kinifu yenye hadhi sambamba na vile vya kimataifa. Hongera. Sasa safari ni kurudi wapi?
Dar es Salaam, Dar es Salaam, bandari salama, mji salama uliobarikiwa kutoka peponi.
Bandari salama.
Bandari salama, Dar es Salaam.
Tukaendelea kutafuta maokoto.
Kila la heri bwanangu.
Yeah.
Shukrani sana.
Nakubali.